Je, unaweza kuwa umefanyiwa love spell? Unaweza ukakuwa umefanyiwa love spell na unataka kubreak ama kureverse within short time. Nikupatie remedy ya kuweza kubreak. Sawa? Guys, wakati mtu anaenda kufanyia kukutenganisha na huyo mtu uko na yeye, lazima atatumia hasili nyekundu, kitu nyekundu. Sawa? Kitu nyekundu, kwa sababu mapenzi yanasemekana ni mekundu, yani ni damu. Sawa? Mtu atachukua pilipili, cayenne pepper, achukue pilipili ile pilipili nye baridi, achukue cayenne pepper, achukue pilipili ile pilipili hoho nyekundu, achukue ngilasi yenye imepasuka na andike majina yenyu, alafu afanye venye atafanya. Sitamalizia juu mtaenda kufanyia watu hivyo. Kwa hivyo ni kitu tu rahisi sana, unaona? Na mtu na aende akutupe, aende atupe mahali, na tena atie ndimu, atie ndimu, mwende mchache, mchache, mchache kabisa. Hamkuna mahali mtaelewana, hamutasikizana, munaenda munaachana, na mjui mmeachania nini na mumeachanishwa. Mutagombana, hamtaki kuonana hivi macho kwa macho, na hivyo ndio mumeachana na mtu. Sasa unataka kumrudisha huyu mtu, hii inakuwa pink, hii inakuanga ya kurudisha mtu, na hii ndio nataka nikuambie venye sasa utafanya nini, uta reverse kitu rahisi kama hii. Sawa, lazima ujue hii na ujue hii, hakuna kitu ingine unatakiwa. Na wewe juu ni timu kuomba, unaona, wewe ni timu maombi, wewe ni timu kuomba. Nataka nikufunze venye utafanya kwa njia halali, njia sambamba. Sawa, kama wewe unajua ni timu kuomba, kuja hapa. Wenye tunaombanga, tunamlilia Mwenyezi Mungu usiku, tunakesha tukiomba. Sawa, alafu mambo yako yakikuwa mzuri, hii mdomo unakimbia, unawaambia mambo imekuwa mzuri, wanakufunga tena, wanakuchukulia. Si ndivyo wanawake tuko? Hivyo kwanza kitu unafaa ulani hii mwaka ni kufunga, kufungia vitu zako hapa. Ogopa kuambia watu vitu. Hii mti ukiangalia inakuanga na miba. Kama unajua hii mti inakuanga na miba, unashindwa mapenzi na miba, kwa sababu lazima uprotect mapenzi yako. Wakati unaonanga mtu akikaribia mume wako ama mume wako, unashikwa na wivu, unasikia nguvu, moyo unaaka moto. Lazima uprotect mapenzi yako. Mapenzi ni kuprotect, kutunza, kupalilia na kukaa ukiangalia ni nani anakaribia penzi lako. Ndio maana huu mti kwa wenye wanaujua, huu mti unakuanga na miba ambayo ikikudunga hivi inaingia mpaka kwa mendula kiplangati, na unaona hii kadude kanaenda kakifunguka, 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 kakifunguka. Hiyo ndio hivyo mapenzi yako itakuwa inafanya nini? Inafunguka. Hii kamuti unaona, hii ndio ya kurudisha mapenzi. Asili yake ni kitu na waitanga ng'ondu. Niliwaambia ng'ondu ni aina nyingi. Ukiangalia huu mmea asili yake ni ng'ondu. Sasa jiulize, Mungu akatuumbia vitu kama hizi za kazi gani? Maua ya kazi gani? Ndo hivyo yanapendeza, na wewe unataka upendeze kwa mume wako, unataka kurudisha mpenzi wako, mume wako na kuprotect mapenzi yako. Na hii pink inakuanga ya kurudisha mtu wako, kumrudisha biidhini la. Endo tafute Zamzam Rehema, tuende huko ndio nawaambilia, ama ukuje kwa inbox. Hii tumekata ni ya TikTok, tumeikatia hapo na dakika 4. Msikuje kusema nimeenda sana. Wacha tuone watu wa YouTube nao kama watasema namna gani. Tumalizie part ingine kwa YouTube. Nenda uchukue hii inaitwa ward. Inaitwa nini? Ward. Hii wardi kama iko kwa nyumba, yani kama iko kwa boma yako, si unaona kama hii imefunguka kabisa, lakini hii bado haijafunguka. Sawa.
Inafungukanga yenyewe. Nenda uchukue. Na vitu kama hizi ni muhimu sana kupanda pale kwa boma yenyu. Pandangeni vitu kama hizi. Wachangeni tu kuuziangwa. Mnaona hizi vitu zinauzangwa expensive sana. Na ni vitu zinajimeza, hata hazina ugumu kama huku Uarabuni zimemea, tunazipatia maji wakati wa ukame. Kenya hakujai kukua na jua ambayo liko huku siku hata moja. Ina survive. Ina survive, inakauka, ina survive. Weather ikibadilika inanawiri kama hivi unaiona. Ni kwa nini usitumie? Kwa nini msipande vitu kama hizi? Sasa tuende. Chukua haya majani, utayaweka mahali ikauke. Sawa. Hata kama hayajakauka unaweza ukatumia, lakini yanahitajika yakauke. Yakikauka, hata kama sahi yako mabichi, kama iko kwa shamba yako, unajua kama kuna mahali unaenda kuipata kwa umbali, lazima uache ikauke ndio uweze kuihifadhi. Sawa, wacha yakauke. Yakikauka, unachukua maua yako. Unachukua maua yako. Sana sana sisi watu ambao tunafanyanga cleansing halali, hatupendangi sana kuandika majina za watu ama kuchezea jina la mtu, kwa sababu wewe kwa nia yako unajua jina ya huyo mpenzi wako, mume wako, na mumeongea vitu nyingi sana, mumeshare vitu nyingi sana vizuri, sawa. Kwa hivyo unatia nia tu, Bin fulani, fulani bin fulani, muite kwa majina ya babake, ya mamake, kijana wa fulani bin, bin. Unaona? Bin ni mtoto wa baba, ni yani ni baba. Bin yani ni mtoto wa kiume yani. Umuite fulani wa fulani. Kama tumetenganishwa na hasad, tumetenganishwa na watu, kuna mtu ameenda akatutenganisha, hatujatengana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanga wanatengana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, mnaachana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mmejaribu kufanya counseling, mmeshajaribu kufanya madua, mmeshajaribu kufanya kila kitu, lakini hiyo ndoa yenyu riziki ikafika mahali ilifika. Si ndoa zote waga pia zinamaliza mkondo. Kuna zingine inakuwa ni mahali unapita tu. Unaona, kuna watu wanatengana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kwa ufupi. Lakini Mwenyezi Mungu hapendi talaka, lakini Mwenyezi Mungu anatuambia ifike mahali tusidhuriane, tusiuane. Basi tuachane kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna watu wanaachana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, wanakaa chini wanaona kwa hapa hatutaezana, tutauana, tutaumizana, tuachane. Wanaridhiana, wanaachana. Kuna wale hamjaridhiana, hamjui, hata nyinyi hamjui ni nini kinawasumbua. Na hawa watu wenye hawajaachana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu wameachanishwa, hata uende mahali unasikianga akili yako iko kwa ule mtu. Mume anakuhitaji, mke anakuhitaji, lakini katikati yenyu kuna mtu alienda akawafanyia spell ya kuwatenganisha. Huyo mtu ndio nasema mtu kama huo. Kwa hivyo utakausha, ukishakausha, tia nia yako, ni nini unafanya. Amka usiku, ufanye sala zako. Kuna masura nyingi, Alam Nashara, kuna Aya Kurusi, yani soma dua za nuru, kuna ile Suratul Nur. Hizo dua zenye zinaleta mwanga pia zinakupatia, zinakuonekanisha. Soma aya kama nini, hata Suratul Fatiha zote soma, sawa? Soma kulingana na elimu yako, kwa sababu kila mtu ako na elimu na kuna mahali imefika. Ile kitu unajua soma, hata kama hujui aya Suratul Bakara, Aya Kurusi, soma Fatiha mara 20, mara 40, soma, irepeat, irepeat, irepeat. Ukishasoma tia nia yako, na before uanze utaamka usiku wa manane, kitu saa 8, saa 9, uombe ile. Kuna dua, kuna salatu haja. Nikisema salatul haja watu wanasemanga sijui naisema vibaya. Kuna swala ya haja, wacha sasa nitamke hivyo. Umekuja na sala, na swala, yani unataka kuswali swala ya haja. Yani hapa ni mahitaji tu, unataka kuambia Mungu 1 2 3, unataka kustaki, unataka kulilia Mwenyezi Mungu, unataka kuambia Mwenyezi Mungu nimefika mwisho, Mwenyezi Mungu nataka hii na hii, nataka hii na hii. Sasa umeenda mbele ya Mwenyezi Mungu na haja zako. Ndio maana inaitwa Sura Salatul Haja, hiyo sijui Kiarabu mimi sijui. Sawa. Ukienda mstakie Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu, nataka umrudishe mume wangu. Kama wewe sio, yani kama kuna riski between me and him, Mwenyezi Mungu mrudishe. Kama kuna nafasi, yani kama kuna riski, kama kuna mwambie akurudishie. Kama kuna mtu aliingia kwa penzi letu akatutenganisha na tukaachana, Mwenyezi Mungu naomba simama kati umrudishe. Ukishamaliza kuomba haja zako, umemstakia mbele ya Mwenyezi Mungu, umesema ile kitu unataka kuongea na Mungu, sasa kuja kwa mimea. Hamna shida yote ukifanya mimea, ukifanya ukijicleanse na hizi, ukichoma kwa nyumba kwa nia ya kuwa na mvuto, hamna shida. Kwa nia ya kufungua, hamna shida. Walitumia pilipili, wewe unatumia maua upendeze. Walitumia black pepper, pilipili manga, wewe unatumia, walitumia ndimu, wewe unatumia maji ya rozi. Walitumia hii, wewe tumia zafran. Unanielewa? Ziashe, zichome kwa nyumba, tia nia. Tia zingine kwa maji, weka cinnamon, weka maji ya hii ile maji tunaitanga rose water. Na kama hauna hii, tumia rose water. Kama hauna hii, tumia rose water, iko kwa maduka. Kama hauna hii, tumia rose water na zafarani. Kuna video nimepost kuhusu zafarani na rose water. Tumia hizi, tia nia, kuwa nazo kwa nyumba, zichome, ziko kila mahali, choma, choma. Hii sijui utapata wapi. Hii ziko nyingi, hata kuna ingine ina floatingi kwa maji, inaitangwa makengando, ina floatingi kwa maji. Ukienda hata likinena kwa maji unapata mahali kuna maji unapatanga kama hii. Chukua, unaona? Chukua, nenda, unaweza ukaikausha, unaweza ukaitumia ikiwa mbichi. Hii unaweza ukapata. Hii ni kama ua, unaweza ukapata. Na kama huwezi ukapata, unaweza ukapata. Utakosaje kupata? Unaweza ukapata. Na sijui inauzwa wapi. Mi naonanga nikipata, juu mimi ni mtu ninajua madawa, hata nikienda tu mahali naonanga vitu. So mi sijui kama utaipata. Kama hutapata hii, tumia email, inaitwanga ile chumvi ya pink. Pink. Chumvi ya pink inatumika pia kwa mapenzi. Chumvi ya pink ukikosa hii, na pendelea kukua na chumvi ya pink kwa sababu ya kukua una balance mapenzi. Unaona? Kwa hizi maua Mwenyezi Mungu nguvu ambazo amezipatia zitufurahishe, zitupendeze, mambo yako yataenda sawa. Subscribe, hit notification, tuendelee kuwa pamoja. Kama kuna kitu umelearn, unaweza ukaniandikia hapo ukaniambia kama kuna kitu umeelewa. Mbarikiwe sana.